Mbona huku mume wako anachukuliwa na nani? Na mtoto mwenye nyumba. Ni mimi hapa mtoto mwenye nyumba.
Ndio wewe
Mimi nilikuwa sijui.
ambao niliwapa tiza mara ya kwanza kwamba kuna mtu bwana kasababisha mpaka ndoa inataka kuvunjika kwa sababu ya umbea wake.
Mhm.
Umenielewa eh?
Sawa sawa.
Amesababisha mpaka mke anamnyima mume wake unyumba mwezi wa 6 sasa kwa sababu ya maneno. DJ Omi kashtuka.
Nimepata message nyingi sana wakati DJ Omi anashtuka pia. Mimi rafiki yangu Mchaga yeye angesema yeye hawezi kuvumilia hata kwa wiki mbili.
Sasa atafanyaje na mke wake anamwambia akapime naye hataki?
Mchaga labda Mchaga angeangalia tu mbadala.
Sasa akapime tu. Angeangalia nini cha kufanya?
Mbadala.
Kwa kweli angeangalia nini cha kufanya.
Sababu 6 months hajatoa hivi, ndoa ipo kweli kwenye upande wenu wa kidini?
Wa kidini na sijui, nafikiri hamna, sijui tena.
Inasui kweli hiyo miezi 6.
Naona inakuwa haisui kabisa hiyo.
Sijui. Tafuta Sheikh nani yule tumuulize.
Tutamuuliza shehe, lakini kwa sababu ya maneno ya watu, mtu mwingine unajua unapotaka kuzungumza jambo fikiria kwanza kabla hujalisema.
Mm.
Kwa sababu kilichotokea ni kwamba huyo mke wa huyo jamaa alikuwa amesafiri, amekwenda nyumbani kwao. Sasa yeye akampigia simu akamwambia, umekaa huko mume wako huko anatembea na mtoto wa mwenye nyumba, fanya urudi kwanza, mtoto mwenyewe wa mwenye nyumba ameathirika, yule anakunywa dawa sijui na nini na nini. Kamwambia maneno, kamjaza huyo dada mwenye mume. Dada mwenye mume ikabidi arudi, lakini ndo alivyokuwa anarudi sasa, kwenye harakati za kurudi ndo akamweleza hayo maneno mumewe kwamba mimi nataka tukapime. Yeye akaenda kupima, mke akakuta hana maambukizi, akamwambia mumewe, na wewe ukapime, bila kupima mimi sikubali, kwa sababu nimeshaambiwa kwamba nani wewe umetembea na mtoto wa mwenye nyumba na mwenye nyumba ameathirika, nimeambiwa na mama fulani ambaye ni mpangaji mwenzake humo ndani. Sasa mume kwa muda mrefu mume sasa akawa na maana ilibidi wahame kutokana na ugomvi kila siku. Sasa wakawa wanagombana wanapigana, ikabidi wapewe notes na mwenye nyumba kwamba ondokeni, mambo haya kupigana kila siku sisi hatuwezi, ugomvi wa namna hiyo, hameni. Wakawa wamehama. Sasa yule mume akawa anamtafuta kweli mtoto wa mwenye nyumba amueleze hizi habari kwamba bwana, mimi naambiwa nimetembea na wewe kiasi kwamba mpaka mke wangu mimi hataki kushiriki na mimi. Sasa kwa kipindi chote cho juzi ndo kakutana na huyo mtoto wa mwenye nyumba, ndo kampa hizo taarifa kwamba bwana, mimi unajua mimi nina ugomvi na mke wangu, na ugomvi na mke wangu umepelekea mpaka sasa hivi yani hata unyumba tupeane, kwa sababu nimeambiwa mimi nimetembea na wewe na wewe umeathirika. Yule mtoto mwenye nyumba kusikia maneno akakwambia nani? Akamwambia mke wangu mimi kaambiwa na mama fulani, mpangaji wenu humo ndani, ambapo mpangaji bado yupo. Ndio hapo huyo mtoto mwenye nyumba akasema sikubali.
Hiyo lazima uhamishe. Mtoto mwenye nyumba?
Umwambie maneno hayo.
Wewe.
Kwanza kikao juzi kimekaliwa, kashapewa notice huyo mbea.
Mimi nilikuwa nalijua
Mm.
Analia eti anaomba msamaha.
Hiyo notice lazima upewe.
Anapewa notice kumsingizia, unamwambia maneno hayo.
Mtoto mwenye nyumba?
Sasa mtoto
Wewe umepanga kwenye hekalu ya watu, unategemea nini wewe?
umeona eh?
Mapendo zarau zarau.
Umekaa kwenye kasri ya watu.
Ndio mtoto mwenye nyumba akasema sikubali, huyu heka heka inamuhusu.
Mm.
Ndio huyu hapa sasa, msikize mtoto mwenye nyumba akati ananielezea alivyompigia simu mpangaji mwenzake kumwambia kwamba yeye anatembea na mume wake.
Kasemaje? Kampigia simu huyu dada kwamba we uko wapi miezi yote? Mbona huku mume wako anachukuliwa na nani? Na mtoto mwenye nyumba. Ni mimi hapa mtoto mwenye nyumba.
Ndio wewe.
Mimi nilikuwa sijui, kumbe watu wanakuja ndani wanapigana. Baada ya hapo baba akasema hapana, siku yenyewe huyu amekuja mpigana na mume wake. Kupigana na mume wake, baba akasema mwisho leo. Kumbe ndani mtoto watu anatukutia. Mimi nishazoea mdogo wangu dada. Mdogo wangu dada. Mimi nashukuru Mungu nimejaliwa nipate ndoa yangu moja. Mashallah na sijaachika eh. Nalipa upo. Halo. Sasa yeye mbona hajaozesha hata mmoja upo? Na sijapewa talaka hata leo nikiamua narudi.
Sasa ndo kakwambia una nini?
Kaniambia kwamba nina ukimwi. Huyu mama huyu ninamfuata mpaka huko. Mfuate shoga, hata sikuachi. Tunamfuata huko.
Kakwambia una ukimwi.
Kaniambia na ukimwi, tuchukue huko. Unaona? Nachotaka yeye kwamba mimi nimetembea na mume wa mtu. Huyo amepigana jana ndio kwenda kwa mume wake anachafisha mabango ndio kuniambia nini? Habari hizi. Mimi nikamwambia mko sahihi, niwaite mara tatu. Akasema ndio tuko sahihi. Mtakubali kutoa ushahidi ndio. Mimi kweli niliumia, nikaja nikamuita nikamwambia nauli ya kwenda na kurudi nitawalipia. Wamekuja saa 3 usiku, shemeji yangu alikuwepo. Wakaeleza habari zote. Wakasema ndio ni mama Jeni aliyotoa taarifa hii kwamba unatembea na mume wa mtu. Mume gani? Huyu hapa alikuwepo. Nikamwambia hivi hizo habari nyingine kachukua kwa mtu mmoja anaitwa Mama Franci. Unaona, ambaye yeye aliniona mimi nimetoka na kanga chumbani kwake yule mwanamume. Nikamwambia mna uhakika eh? Sasa Mama Franci mwenyewe huyu hapa ndo aliyeniona anavodai na mimi sijawahi.
Mama France naye yuko pembeni.
Huyo dada sio kumsema vibaya. Yuko vizuri?
Umeona? Yuko vizuri na anakwambia nishachukua rabi, kaenda mpaka polisi.
Kii yake ya juu.
Tiki yake ya juu.
Huyu NBA.
Bana anatembea mawinguni unajua.
Yuko juu hivi.
Yuko mbali kweli rafiki yangu.
Yuko juu.
Habari ndio hiyo.
Unajua mwanzo mwisho mwimwa yuko juu pale namna
Na pumzi anayo ya kutosha.
Yeah.
Kashachukua rabi.
Nimeshachukua Arabi akanipime na anihakikishie kama kweli mimi nina tatizo, na anihakikishie mimi nimetembea na mume wake, na huyu ni ulini na ni wapi, na kwa nini asinistue? Yeye mbona akakomaa anatembea na watoto wadogo hatusemi? Huyu mama ni mtaani mchafu, ni mchafu. Kila mtu anamchukia huyu mama. Hawampendi. Nyumba ya pili pale anaharibu. Kule nyuma keshaharibu mara kibao. Anamwambia mara mamangu mchawi, mara mamangu nini, na babangu shamwambia na akija safari tunamtoa. Mimi ndio final say. Ndio nimeshasema. Shanielewa?
Kwa mpanga juu mtaki.
Mimi simtaki. Ni yani ni anaharibu nyumba nzima, nyumba nzima. Ni mama ni mkomavu, hana adabu. Yeye baada ya kunirekebisha mimi anakuja kunichafua mimi. Mbona watoto wake wamezalia nyumbani? Na mtoto wake mmoja mbona kazaa na mume wa mtu hatujasema. Mimi mashallah nimeshukuru kumbe mimi mzuri. Hala.
Au shoga yangu kwa unatembea kwenda mume wangu.
Ai, na shida gani? Nina shida gani kama biashara mwenyewe najimudu. Upo? Yaani hata sina shida. Upo? Hey, halo.
Sasa wewe shoga yangu nao ukasema mwenzio umemuona katoka ndani na kanga chumbani kwa mwenzie.
Yaani jambo ni hivi, sijui ni habari nimezisikia asubuhi alipokuja kuniambia huyo bibia, ulizo Majeni nilimwambia wapi? Sijawahi kuongea na huyu mama hata siku hii. Hata siku moja zaidi akijaga kwangu Mama Francis, tafutie kazi, tafutie kazi, nimemaliza.
Kwa hiyo hujawahi kumuona na kanga huyu anatoka
Hata siku moja, hata siku moja badala ya watu nimekaa mimi mwenyewe nilikuwa nakaa humu ndani. Hata siku hii.
tena? Basi mtoto wa mama mwenye nyumba akiongea anaonyesha na vitendo baba Shibai.
hiyo.
Kama unavyosema yuko kia juu.
Namuona, ile lazima.
Mpana na kana mpana Mpana
Yaani vidole lazima viende mbele, anatikisa
Vidole nakwambia na hivyo hivyo.
Be.
nyonga kidogo.
Baadaye hata
Huyu kwenye muziki sio kama anaimbia key ya C. Huyu anaimbia E huyu.
yuko mbali eh?
Yuko mbali.
Yeah, omba mfano ujue hii.
Anakuambia nakwambia na mimi mguu nao. Hii ndio nini kwani?
Nini?
Utakuja kuniambia baadaye. Anasema na mguu nao, anaonyesha mguu.
Mguu Msuli msuli.
Nakwambia tu. Yaani mtoto wa mama mwenye nyumba ana vishindo. Sasa msikilize mwenye mume taarifa alopewa na huyo mbea kwamba fanya urudi. Mwenzio mumeo huku hivi na hivi.
Kuna kipindi nilisafiri mimi kwenda nyumbani. Wakati narudi wakanifikishia ujumbe kwamba mme wako anatembea na fulani.
Ngoja kidogo.
Unajua, nikamwambia anatembea na nani? Kwanza huyo dada mwangalie ni mwasilika, alafu pili mwangalie mume wako, nenda kampime kwanza, umwangalie kwanza, maana msishiriki tendo la ndoa kwa sababu mume wako katembea na mtu mwasilika. Huyo dada ameasilika, anatumia vidonge. Na nilimshuhudia mimi anatoka chumbani kwa mume wako akiwa na kanga moja. Kwa hiyo mimi hicho kitendo sikumwambia mtu yoyote, ila sikutaka kumwambia mtu yoyote. Nilipo ni mpaka naama hapa, kwa kweli sijawahi kumwambia mtu yoyote. Mume wangu hataki kupima, ila mimi nishaenda kupima na ndio mpaka sasa hivi hatushiriki tendo la ndoa na mume wangu. Kwa kweli.
Sasa mume ushiriki naye jamani, itakuwaje mambo haya?
Ndio hivyo sasa mpaka tukapime. Na aliyeniambia ni huyo mama na mwanae. Walinifuata hapa wakaniambia. Mimi mwenyewe nilijisikia vibaya kwa kweli. Hata mimi huyu dada nilikuwa naongea naye, lakini mimi roho yangu ilikuwa haipo. Ilikuwa haipo kwa sababu nakaa kwao, lakini yani nilikuwa najisikia sana vibaya, nilikuwa nashindwa tu kumwambia. Namna ya kumfuata kumwambia eti dada umetembea na nani, umetembea na mume wangu, lakini sijawahi. Na mpaka naama hapa. Nilipokuja nikamwambia tu mume wangu. Mume wake bali mume wangu lilimkera na ndio maana akamtafuta akamwambia.
Kwa mume wako alimwambia udada.
Kwa sababu lilimuuma tena jana, yani huu mwezi toka mwezi wa 6.
Tangu ahame miezi 6. Lakini jana mume ndo kaambia udada.
Jana ndo kamfuata na alikuwa anamtafuta, sema kapoteza simu. Ndo kumfuata kuna kumwambia.
Kwa
Ndo kumwambia mimi kunitafuta kunipigia simu. Na mimi nikamwambia kweli mama fulani aliniambia na mwanae. Wakaniita kweli, nimekuja hapa nikasema ukweli.
Nakwambia ninao. Sasa baada ya yule mama mbea pale kuona kwamba ndo anasutwa mineno namna hiyo, yule mama akakimbia kwa sababu unajua huwezi kukaa. Lazima
Kuna wengine nakabiliana nayo, kuna watu nakauza.
we thubutu. Mtu kashindwa kustahimili.
Mhusika mwenyewe akashindwa kustahimili.
Kaona kabisa kwamba hapa sio.
Hii si sawa kwangu.
Baba Shibai, usisikie mambo hayo. Ukienda kusutwa kama hivyo kijiji kimekujalia, pozi linakuishia. Mama yule kakimbia kaingia chumbani kwake kajifungia.
Na ikiwa ni ukweli kwamba uliyazusha tu.
Uliyasema, afu maneno makubwa kama hayo ya kusikitisha, ya kuharibu kama hivyo, ushaharibu mambo ya watu.
Mazito.
Kidogo yanakuwa yanamuia vigumu. Sasa watu wakawa wanataka atoke, wananzengo tena. Mama huyo atoke. Tuongee naye vizuri, tumsute vizuri.
Mbona hatoki jamani?
Mbona atoe nje jamani?
Yuko humu, atoke, yuko humu ndani.
Ndio atoke humo ndani kakimbia. Atoke aseme tu kweli, aseme aongee.
Yuko humu. Atoki huyu. Ni mbea, watu wote jamani wanamjua. Wanamjua, sio kwamba mimi peke yangu, wanamjua. Watu wote wanamjua. Hata huko anatoka mtaa huu anaenda kusimama kule. Kuna kaka mmoja anaitwa Mezei, alikuwa anakaa nyumba ya tatu. Anasema dada, mimi haswea naweza mimi nikaja siku ya kikao nikaja nikaeleza mwanzo tu zedi, kwa sababu anakaaga kibarazani asubuhi akimaliza baada ya kusaidia kazi za nyumbani anaenda kufanya nini? Kuongea maneno ya umbea. Dada wamekunawa, yani wamekuharibu. Yule kaka ninaheshimiana naye amesema amekuharibu. Anakaa humu, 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 hatoki. Kaingia chumbani humu, hatoki. Kia dada, kajifungia chumbani. Kajifungia dada. Anaona aibu shoga.
Ane.
Aibu, mzee mzima unajua yeye mwenyewe anatembea na mtoto mdogo. Anaitwa Shuma upo. Habari ndio hiyo. Mtoto mdogo.
Mengine yameweza kuibuka sana hapo.
Si unajua unapotokea jambo mengi yanaanza kusemwa. Lakini dada huyu mtoto mwenye nyumba akasema mimi sikubali, lazima ampeleke polisi kwanza kwenda kumshtaki vizuri.
Anihakikishie huyo mume wapi? Mimi nilikuwa na mume wangu, sio michangudoa kama yeye anayedanga ovyo, sawa? Mimi nilikuwa na mume wangu wa ndoa. Umeshanielewa? Kama yeye anadanga ni huko huko. Na sijaachika.
Anasema ulimkimbia mume wako kwa sababu ya ukimwi.
Sasa nataka yeye chote.
Alikufukuza kwa sababu ya ukimwi.
Mavi, nimejenga Chanika. Nimejenga, tuna matatizo yetu binafsi, yeye haelewi. Yeye haelewi. Kazidi huyu mama huyu hawezi kutoka ndani humu kwa ajili ya umbea. Yaani mtaani kote karibu mtaani. Anaendaga kwa huyu bibi huyu hapa huyu. Ndio kikao chao pale kinafanyika pale. Huyu bibi huyu. Nimemwambia kabisa huyu bibi, nimemwambia ukimficha mimi na wewe, mimi nikiwa na hasira siogopagi mtu. Yaani nawaambia kabisa na mtaani wananijua. Mimi nikikasirika sichokozagi mtu, lakini nikikasirika babangu mwenyewe ananijua. Hatoki, hatoki.
Usimtoe.
Atasuta leo atakapotoka wewe, leo wewe. Hey, mimi na wewe. Na baba ishamwambia unahama. Hiyo hamna nini wala nini, utahama. Utajua mbivu na chungu iko wapi.
Sasa hapo mtu utatoka kweli?
Hapo hata usubiri notice. Kama unasema kwenda kuhifadhi vitu vyako unavitanguliza kwanza.
Sasa kikao kimefanyika. Kikao kikafanyika, mama yule akaitwa, baba mwenye nyumba akafika, baba yake na huyu dada anayeongea. Maongezi alivyoenda, kapewa notes ya ahame. Nasikia yule bi mkubwa akaambiwa uondoke. Nasikia kawa analia, sasa mimi naondoka naenda wapi? Akaambiwa utajua mwenye pa kwenda, lakini hapa uondoke. Kwa hiyo mpaka jana ile alikuwa anaomba msamaha. Bidada akasema kama nataka nimsamehe, twende akanithibitishie wapi kaniona. Sasa atamthibitishia vipi? Anampa vigezo na masharti vigumu.
Na kule kwa wahusika waliosingiziwa hali yao ikoje?
Kule si ndio mke ameshaweka msimamo, yule msichana amesema hawezi mpaka mume akapime. Unaona ndoa itaisha hii. Mume naye anaogopa kwenda kupima.
Na kinachomfanya mume aogope nini sasa?
Hawezi kujua.
Wewe kama shutuma hizi zimekuwa si za kweli, umesingiziwa, si ndio Gea?
Si unajua wengine uoga. Hivi unajua Jose watu wengine ni waoga.
Hivi Gea, unaweza ukashindwa kusema kupima afya yako kwa uoga, ukaacha wewe mahusiano yako au ndoa yako ivunjike kwa sababu ya kuogopa kupima tu?
Sikasema nani amesema angetafuta njia nyingine? Nani Musa? Mchagaeni au ni nani anasema angetafuta njia nyingine?
Mbadala, angemtafuta mbadala mwingine.
Mchaga yes, kwanza singeweza kuvumilia hata wiki mbili.
Angeenda tu kupima eh? Angefanya maamuzi magumu tu.
Kwa hiyo watu wangefuata maamuzi magumu.
Anaogopa pengine hajanani jamani. Hajakuwa tayari. Unajua
Alafu mama akaenda kupima yeye. Bwana.
sasa ndio mwanamume anaogopa tu, uoga tu.
Wasiwasi wake amekaa naye kwenye ndoa takriban miaka 10 na
Naye bwana isije kawa na la kwake tu bwana. Yeye ashajua kabisa kwamba huyo kuna mtu mbea.
au na mambo yake.
Haya sasa bado
Na hapa kamsikia hivi anavyomsikia.
Maneno ya kuambiwa.
Bado tu miezi 6.
Watu jamani, Uswahilini wana maneno wewe.
Dada angalia ndoa.
Watu wana maneno kuambia wenzao namna hivyo, wana maradhi kupima wenzao kwa macho. Umeona kitu ambacho sio kizuri, mnaharibu ndoa za watu. Kama hivyo mwenyewe mke alikuwa hajui hayo mambo, mmeenda mmemwambia, mmefanya mpaka yeye na mumewe sasa ndoa inataka kuingia mashakani kwa sababu ya maneno yenu.
Alafu uaminifu wa mbali unakuwa mtihani gea.
Mtu akiwa amesafiri eh?
Yani kama hivi mke akazungumza kwamba alikuwa kwao huko, alafu anasikia taarifa kama hizi, unarudi yara binafsi, si unajua bwana.
Hebu niambie. Ndio, unarudi kuja kuokoa ndoa yako.
Na kujiridhisha, basi tupime tuangalie, je, mnyama kaingia kwenye fence au inakuwaje?
Haya maneno yanasema.
Unanielewa eh? Alafu ndio uoga unaanzia hapo sasa. Na huyo bwana kwa muoga.
Lazima uogope.
Wewe naye mume bwana kwa muoga, wewe si muangalie.
Labda sasa inawezekana ikawa kweli labda aliteleza kwa mtoto wa mwenye nyumba.
Yeah. Kwamba
Na maneno ndo kama haya.
sasa ni mtoto yeye mtoto mwenye nyumba ana matatizo sasa.
Hana sasa ndo ashasikia sasa maneno kama haya. Sasa napata uoga.
Mtoto mwenye nyumba yukoje ulipomuona?
Ingia baadaye kwenye YouTube channel yangu utamuona.
Kwa macho yako wewe, kwa jicho lako sio langu.
Yaani kumuonaje kama vipi? Sijaelewa Baba Shiba.
Age.
Mtu ndio.
Nakwambia kila siku huyu huna siri naye Musa. Yaani ukimwambia kama ukitegemea kwamba huyu akuweke akutuze kifuani, abadan ya silani.
Musa ananiuliza hapa, lakini Musa kaninong'oneza mtu, mtu.
Mtu, yeye kama mtu au gea.
Eh?
Kama ndio ile eka kuja na kutoka Mwananyamala, yule bwana ambaye yuko na mkewe amezaa mtu mdogo, anakwenda chumba cha jirani, afu anamuelezea mke wake, bwana mke yuko chumba cha jirani umeingia, nimekuta kuna bonge la pini.
Eti yule sasa alikuwa na wazimu.
Kwa hiyo Musa ndiye anauliza kwamba
Unamkumbuka Baba Shiba? Anauliza mtu, naambia mtu.
pini.
Niingia baadaye utamuona.
Alafu wewe ndio utajirithisha kwa bwana pini au kuleta kizaazaa hiki ambacho
Kama mtu au sio mtu, pili sio pili.
Haya yote mlikuwa mtaka kuyasema nyinyi, si ndio?
wewe sasa.
Ila mmeamua kunitumia mimi kama ubao. Hamna shida.
Ila Jose kweli umenikumbusha alienda kumwambia mkewe nimetoka kule nimekutana bonge ya kitu. Yule pia alijisahau.
Akaona kama anaongea na jirani yake tu.
Nahisi.
Kumbe mkewe.
Asema nimekutana bonge ya kitu.
Mimi ndio kama ndio mwenzako na kuamba bonge la nani?
Unamuamba.
Unamuamba hivi. Lakini gea kiukweli, yani kiukweli.
Kofi kama la mtu wa zamani. Unasema kiukweli nini?
Mashibaye bwana.
Hilo kofi kama mtu wa zamani. Ndio maneno yako.
Umenikumbusha mbali sana. Sasa gea bibo cha hii kuinusuru ama kunusuru mahusiano haya.
Eh? Eh.
Mimi nadhani mtoto mwenye nyumba yule ambaye amesingiziwa angemsaidia yule mume.
Eh. Aha.
Na ule hata mama ambaye anasema kwamba hayuko tayari au hajajipanga, huyu ambaye ameambiwa hame.
Eh.
Yule mama na huyu mtoto mwenye nyumba, hawa ndio wana asilimia kubwa sana kuinusuru ile ndoa ya ile ambayo ina matatizo.
Kwa akafanyeje? Akapime mtoto mwenye nyumba alete majibu yake.
Atoke yule mtoto mwenye nyumba na huyu mama ambaye ameyazusha maneno, wamfuate yule mume na mke wake, waende kuzungumza. Yule ambaye bwana, jamani, mimi nimeyazusha haya, na huyu bibi ndio azungumza kwamba mimi sijawahi kutembea na huyu mume wako, wakae wayajenge wayamalize kule, ile ndoa waendelee kule.
Ili ndoa iendelee. Huyu anasema mwanaume yawezekana akatembea kweli na huyo mdada, ndio maana anaogopa kwenda kupima. Kama vipi aende kupima ili kuokoa ndoa yake. Ni Fundi Hamisi Fulu Migebuka Mr Fashion huyu kutokea pande za Kigoma. Huyo mama akakosea kumtaja aliyemwambia na asimpe unyumba mume wake mpaka wakapime. Huwa ni kweli haya mambo hutokea. Maoni yake.
Tumalizeni tu jamani, nadhani mama mwenyewe atapima.